Uligusia mambo ya ndoa, ukamgusa Mama Zuchu, mambo yakawa ni mengi ukiwa huku huku Kizimkazi, na watu wakakutaka akiwemo Shilole akakwambia uombe msamaha, na ukamtishia Shilole hutaomba msamaha, na yeye akijichanganya unatoa siri zake.
Inni akhafullah, mimi duniani hapa namwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, siwezi kumwogopa binadamu yote mwingine. Azza wa Jalla, aliumba mbingu na ardhi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, wewe ndio tunayekuabudu na wewe ndio tunayekuomba msaada. Simuogopi binadamu yoyote anaenda chooni. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, Allah ndio tunayemwabudu na yeye ndio tunayemwomba msaada. Hakuna kenge yoyote duniani ambaye mnaweza kumwogopa zaidi only Allah, kwa sababu tayari amesema katika Qur'ani kuwa niombeni nami nitawajibu, nitakeni, nitakeni, nitakeni nami nitawajibu.
Only Allah. Sawa, wao wanadai sawa, watu wanachodai sio wewe kuzungumza maneno ya dini, ila kubishana na mzazi wako, kumvunjia heshima mzazi wako, kumwambia maneno makali juu ya watoto wake waliowazaa yeye.
Sijabishana, wanasema sijavunja heshima. Dini inataka kukumbushana wajibu. Dini inataka kukumbushana wajibu. Unajua ukisimama katika misingi ya dini, ukikumbushwa wajibu wako, basi ni vizuri kufata. Mimi siwezi kuficha kukuambia wewe wajibu wako kwa sababu wewe umenzidi umri. Kukumbushana, ndio maana tunaenda msikitini pale, khutba, khatibu anaweza akatoa khutba pale ukaona amekuzungumzia wewe. Kuna mtu anatoka na nuna, lakini message sent. Kwa hiyo mimi pale nilichofanya nimesimamia kukumbushana wajibu wangu. Qurani inasema kila mtu ni mchunga na kila mchunga ataulizwa alichochunga. Siku ya kufa niulize Mwijaku, ulikuwa maarufu na dini ulikuwa unaijua, ulikuwa unakumbusha nini wenzio?
Ona mimi hujamkosea Mama Zuchu.
Sijakosa. Lillahi rasuli, lillahi rasuli. Nipo leo mpaka naingia kaburini. Sijakosa.
Zuchu naye amekasirika sana.
Of course.
Hujaona unayumbisha uhusiano wenu naye?
Hapana, mimi nasimamia dini. Mimi nimekwambia naitaka pepo. Mimi naitaka kesho yangu. Dunia maisha ya kupita hapa. Nina magari, nina mke, nina watoto, nina nyumba nzuri, naishi vizuri, vitu vyote ninavyo. Nataka nini tena ndani? Hapa nasubiri kufa tu. Mimi nishakamilisha kila kitu, maana yake hapa naitafuta pepo. Na ili kuitafuta pepo wanasema wakumbushe wenzio.
Sawa, Zuchu
Ukumbusho utamfaa kwa ule ataupokea.
sawa, utaacha sasa kumwongea Diamond pamoja na yeye na wengine.
Yoyote mimi nitakayemzungumzia akiwa ameenda kinyume na maadili nitamzungumzia.